E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kwenye zile apartment zetu za hidden za Kinyerezi Mbuyuni, upande wa huku naweza kusema deal done kwenye kila kitu kuanzia sasa hivi, milango kama hivyo ambavyo unavyoiona, na tumeshafanya branding kwa maana mfumo wa kupokea gypsum. Umeona bwana eh? Mfumo wa kupokea gypsum hapa ni sitting room. Kwa hiyo kuna mfumo wa kupokea gypsum ambapo hili ni ua. Baadaye nikija kuweka gypsum utanielewa vizuri. Kuna ua hapa ambalo kwa pembeni humu kunakuwa kuna taa za urembo zinazunguka, lakini jikoni pako plain, chumbani pako plain, lakini pia kwenye kikorido pako plain, pamoja na chooni pia ni plain tu. Kwa hiyo huwa tumeliweka sehemu ya sitting room tu. Umeona bwana eh? Na kwa faida ya watazamaji ambao wananitizama leo ama wanaona hii video ya hizi nyumba leo, ni kwamba hizi nyumba nimetoka nazo mimi taingia msingi na mpaka hapa ambapo tulipofikia. Lakini hapa nilipo ni barazani. Hii milango nadhani kwa wadau mnaonifuatilia tulianza kuionyesha before ya kufika huku. Umeona bwana eh? Hii ni sitting room, hii hapo ni jiko. Umeona bwana? Alafu hiki hapa, hiki ni chumba, hiki ni choo. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambazo nzuri sana kwenye swala zima la biashara. Na hapa kwenye compound moja zinakaa nyumba mbili. Umeona bwana eh? Aha, kwa hiyo ya kwanza, ya pili ni hii hapa, ambapo mlango kama kawaida, hii ni sehemu ya barazani. Alafu ukija huku maana yake ni hii ni sitting room, na kwenye nako tumeshafanya blundering kwa ajili ya kupokea gypsum, na kwenye sitting room kuna ua kama ambavyo unavyoona, lakini jikoni ni huku ambapo pako plain. Umeona bwana, ni the same na kule chumbani, na kwenyewe tumeshamaliza blundering, na kwenyewe nako ni plain. Halikadhalika na chooni na kwenyewe tumemaliza nako ni plain. Kwa hiyo kazi ambayo imebaki hapa sasa hivi naweza kusema ni kazi ya skimming, japokuwa kuna mambo nje yanafanyika kwenye hii nyumba. Yaani kuna mambo ambayo yataendelea kwenye hii nyumba kwa nje, kuna decoration kibao yatafanyika. Yaani huu ukuta unavyouona haui plain, hatuuachi plain. Ngoja nikuonyeshe vizuri mdau wangu upate kuelewa nini ambacho nazungumza. Hapa hii picha unayoiona tunaenda kuibadilisha kabisa na kuweka kitu chengine ambacho kitakufanya hizi nyumba zipate quality na ubora. Umeona bwana? Lakini kwa sasa hivi huku tunaweza kusema deal done, tunahamia upande wa pili. Sasa huku upande wa pili na kwenyewe nako tumeshamfunga mkanda, tumemaliza, tumeshamwaga slab. Umeona bwana, ambao ni hiyo hapo. Na sasa hivi tupo kwenye zoezi la kenchi. Sasa nataka nipande juu ili nikuonyeshe wewe mdau wangu. Na hizi nazo pia ni the same na kule, kama ilivyokuwa kule na huku hivyo hivyo, na zenyewe ziko mbili, sitting room, jiko, chumba, choo kipo kwa huko, na huku nako alikadhalika. Umeona bwana, na kwenyewe nako ni hivyo hivyo. Sasa nataka nipande hapa kwa juu nikupe information kuhusiana na hii kenchi ambayo tunaigonga hapo, uone ubora na ufanisi ambao tuko nao kwenye swala zima la hizi nyumba za hidden. Kila siku natoa elimu na unatakiwa kunifuatilia pia kila siku. Lengo na dhumuni uweze kupata knowledge kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, kwa sababu nyumba bwana ni sehemu ya maisha, hutaki kuchukulia poa. Sasa kwanza slabu yangu hii hapa, nadhani slabu unaiona, slabu imenyoka, umeona eh? Alafu kenchi yangu ni hii hapa kama ambavyo unavyoiona. Umeona kenchi hiyo? Umeona kenchi hiyo? Umeona kenchi hiyo? Hii ndo kenchi yangu sasa. Kwa hiyo hapa mimi kenchi nishamaliza. Zoezi lilobakia hapa ni zoezi la kujenga tofali. Na nasemaga kila siku, hizi nyumba za hidden ambao paa lake linamwaga nyuma kama hivi, yani make sure unajenga kwanza hizi kenchi, halafu upigi bati, kwa sababu ukipiga bati kabisa, hawa watakaokuja kujenga hizi tofali, maana yake nini? Maana yake watakanyaga kanyaga bati. Kwa hiyo lengo la kusubirisha mpaka hii kenchi imalizike ndo tupige, ndo wajenge alafu tupige bati, ni kwa sababu kulinda bati isifanyaje, isikanyage kanyago. Kwa hiyo kuanzia hapa kwenye kozi mbili hizi unazoziona, kuanzia kuja hapa itapanda kozi mpaka kufikia hii kenchi yote isionekane kwa upande wa mbele, ubavuni pamoja na ubavu wa kule. Kule nyuma panakuwa pako wazi kwa ajili ya kumwaga maji kama ilivyokuwa huku. Yaani kinachofanyika hapa ndicho kilichofanyika huku. Umeona hiyo?
Kwa hapa kenchi sasa hivi uioni, lakini hizi tofali zimeongezewa hizi kozi za juu na hizi kozi za juu na zenyewe huku tutakuja tunaziongezea tena. Kwa hiyo mchongo unakuwa ni the same tu na huku. Sio, umenielewa vizuri? Japokuwa huku tutapiga blundering kabisa. Yaani huku kesho tunaanza blundering kabisa. Hatutafanya kama tulivyofanya huku. Huku tunapaua kabisa na kupiga blundering yake kabisa. Ina maana kesho mchezo wa blundering huku na kwenyewe nao tunaumaliza. Wadau wa tofali tukiingia tunapiga tofali. Umeona bwana, tukimaliza kupiga tofali tunapaua. Tukimaliza kupaua tunaingia kufanya installation ya madirisha ya grill ambayo yanaanza kutengenezwa Jumatatu ofisini pale. Yaani mambo yote hapa yanakimbia vibaya mno. Umeona bwana, tunataka tuingize wapangaji. Baada ya hapo, wadau wangu, nitaanza kutengeneza ngazi zangu soon. Soon naanza kuotesha ngazi za urembo hapo, ngazi za taa soon. Kwa hiyo kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa video zangu, unaweza tukaenda step by step na wewe ukajifunza. Mwisho wa hii project nitatoa budget nzima ya hizi project zote mbili, ili na wewe ukitaka kujenga upate picha kwamba ni namna gani ambavyo unaweza kuzisimamisha hizi nyumba. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.